Na moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya maendeleo. Bariadi. Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mhandisi Kundo Andrea Mathew amesema serikali inatafuta suluhisho la kudumu la kudhibiti tatizo la wanyama tembo kuvamia makazi ya watu nchini. Waziri Kundo ameyasema hayo alipozungumza na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM tawi la Byuna na Mwaburuda, kata ya Mwadobana wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu katika ziara yake ya kibunge jimboni Bariadi. Amesema uvamizi wa tembo wanaokula mazao na kuharibu nyumba za watu bado ni tatizo linalohitaji utatuzi na hatua zinazochukuliwa na mamlaka za nchi zinalenga kuhitimisha tatizo hilo.
Mpaka sasa suluhisho la kudumu halijapatikana, lakini serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeahidi kulifanyia kazi kwa nguvu kubwa zaidi kuhakikisha kwamba angalau wananchi wanakuwa na amani. Kuna madhara makubwa sana kwenye tembo na madhara yake huwezi ukalisema kama moja. Kwa kweli hili lazima tukubaliane kwamba tuendelee kupeana muda, tutakuwa na masuluhisho ya muda mfupi, lakini tukiwa tunasubiri masuluhisho ya serikali ya kudumu.
Akikagua ujenzi wa daraja la Mwadobana linalojengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1.1, Waziri Kundo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bariadi amesema mradi huo utaondoa tatizo la watu kusombwa na maji wakati wa masika na kuinua uchumi wa wananchi.
Na wakati tuko kwenye kampeni mwaka 2020 hapa kulikuwa na changamoto kubwa sana. Wakina mama kutoka upande wa pili walivyokuwa wanahitaji kwenda sehemu ya pili kwa ajili ya kupata huduma ya kiafya au wakiwa wajawazito, mto ukiwa umeshajaa walishindwa kuvuka na hatimaye wengine walifikwa na umauti. Sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu moja. Kwanza kabisa kwa kuwepo kwa daraja hili. Yaani nataka kwamba mwananchi wa Bariadi akitaka kwenda sehemu yoyote ile katika wakati wowote ule aweze kufanyaje? Kwenda. Hiyo ndo kazi yangu. Hiyo ndo kazi ambayo mmenipatia ya kufanyaje? Wetake? Utandika. Kutandika mapanda, kutandika kituo cha afya, ubomeme gene. Kutandika. Na kihange. Na mize tu kutandika. Na kihange. Iyo kutandika abake bantu. Ukwende bia. Utandika kila kina lakini ukwende bia. Unaenda teo ukwende.
Tunatarajia ujenzi wa daraja hili utakamilika mwishoni mwa mwezi wa 9 ambapo mkandarasi atakabidhi kazi hii. Ambapo kama nilivyosema awali, ujenzi wa daraja hili unagharimu takriban bilioni 1.1, ambapo ni kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ni milioni 769 na awamu ya pili ni milioni 330. Na tayari tumeshakuwa na vikao vya ndani na mkandarasi kuhakikisha kwamba anakamilisha ujenzi wa daraja hili kwa wakati, kwa sababu kuelekea mwezi wa 10 wa 11 itakuwa ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo hatutatarajia awe na kisingizio chochote, kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha kiangazi, afanye kazi usiku na mchana, na nadhani kama mmeona kuna baadhi ya maeneo zimefungwa taa. Kwa hiyo kazi ya zege pia inafanyika mpaka usiku.
Katika ziara hiyo, Mhandisi Kundo ametoa pia mabati ya kujenga shule ya sekondari ya Mwashagata, ambapo baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wamempongeza kwa uongozi wake unaojali mahitaji ya jamii.
Tunashukuru sana kwa kuanzishwa hii shule yetu ya Mwashagata, sababu watoto wetu walikuwa wanapata adha ya usumbufu wa kilomita nyingi kutembea umbali mrefu, alafu kufika shuleni wamechelewa na kurudi nyumbani tena walikuwa wamechelewa. Sasa hivi tumeshukuru sana mbunge wetu kutufanyia nani, kutuongezea nguvu za kujenga shule yetu hapa.
Tunashukuru mbunge wetu kwa kutuletea mabati. Wananchi tulijitahidi kujenga hii sekondari Mwashagata. Watoto wetu walikuwa wanateseka kwenda Gegeti, kwenda wapi, lakini sasa tukiimarisha hii watakuwa hapa hapa.
Nikiripoti kutoka hapa Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma.
Hii ni STV.